Kanitoroka moyoni na kesha ngoma, kwa subira nimengoja penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na mafuriko, tayari tushatia nanga. Nimempata yule wangu, kapenda na vyote vyangu, sitajisahau, amenivisha dhahabu. Nimepata yule wangu, kapenda na vyote vyangu, simulia walimwengu
Kararan baba,
nimeshapatikana na yule
mume
wa mapenzi shanienzi.
Kararan Mine kararan baba.
Nishazama, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Mola, tusaidie kwa wema wako, tuwe na ndoa yenye furaha milele hadi milele. Oh, nimeshapatikana yule mume wa mapenzi shanienzi, yeah. Mie, oh, milele nishazama kule, oh, kwa mabinti nishahama. Oh, nimeshapatikana yule mume wa mapenzi shanienzi, mie, oh, milele nishazama kule, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Mama ona, angalia, baba ona, tazama, kaka ona, angalia, mimi nishahama. Mwenye macho ambiwi tazama, lakini nakuomba tazama, mimi nishazama.
Chakakutuye irim cheptailel. Mapeshe chich. Asai tumdo nyon. Asai.
Elder Records.
Ha! O kirure. Kir tumdab lakwenyon. O kirure. Kir tumdab chebabai. O kirure. Atumbo cherelmo. E kiruro. O kirure. Kipangan Kiptayat. Kirure. Kipangan tarikting'wong. Kirure. Paka mama kopelon. E kiruro.
Sasa procession. Yeah. Right. Yeah. Yeah.
Tupatie makofi jameni.
Pigia makofi yake chini chini sasa. Karibuni sana. Hey. Hey. Pigia makofi yake chini chini.
Wapi makofi jameni?
Hey. Karibu sana. Hey.
Ala.
Kia sasa. Wapi wenu? Aende. Pigia makofi yake chini chini. Yeah.
Tuwapatie makofi jameni.
Hey. Karibu sana.
Unchangeable.
Hey, karibuni sana.
Tuwapatie vigelegele jameni.
Hey. Karibuni sana. Ni siku yenu kweli. Hey, pigia makofi yake chini chini. Karibuni sana. Hey. Karibuni sana. Hey. Hey, karibuni sana. Hey, karibuni sana.
Siku ya leo Mwenyezi Mungu, tunaalika uwepo wako na amani yako. Anza pamoja nasi Jehova, tamatisha pamoja nasi Mwenyezi Mungu. Pokea sifa Jehova. Naomba ya kwamba Mungu awe pamoja nasi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Basi tunataka tuimbe tenzi 15 tukisimama hivyo. Mchungaji wa RCA, karibuni sana Koitoror Parish. Mimi nataka nimwalike chama ya Puriot aje atukaribishe kirasmi kwa hii ni siku yetu muhimu sana katika mbele zake Mwenyezi Mungu, na tufurahie harusi ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Tufurahie harusi ya siku ya leo.
Wageni wa bibi na bwana harusi na marafiki, kanisa kwa jumla na mapastors, hamjambo? Hatujambo tena. Sikie muko huru. Kabla saa hiyo nitachukua fursa hii nialike chairman alafu afuate protocol, uongee na watu yako.
Hapa Kuruiyot Emmanuel Church na Coptic Church in East Africa. Kwa haya machache naambieni karibuni, mjisikie muko kanisa ya RCA Kuruiyot. Karibuni.
Acha ashike usukani kuanzia hapo. Karibu sana mchungaji, ukaweza ukafanya kazi ya siku ya leo. Ni furaha kwetu sana.
Asante sana, asante ni kwa sababu ya wakati huu, wakati ambaye Mungu mwenyewe ameweza kukubali kwamba ikaweze kuwa ni siku muhimu, siku ambaye tunataka kusherehekea na tunataka kufurahi ni kwa sababu ya harusi ya ndugu wetu Jackson na Catherine. So hii harusi ama hii ndoa imetangaziwa mara kadhaa na tumetangaza kanisani na tunashukuru. So nataka nitangaze leo ya mwisho, natangaza ya mwisho kwamba hii harusi ya ndugu yetu Jackson Sasa ni sasa hivi na nataka nitangaze kwamba kama kuna mtu ambaye jana usiku alitembelewa na Roho na akaona kwamba akuje ili aseme jambo, ni nafasi ni yake. Bwana asifiwe. So nataka nitangaze nikisema, nasema kwamba nyamaza hivyo tangu leo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante sana, asante sana, asante sana. Sasa kwa sababu hakuna jambo, nataka niombe wazazi. Wazazi mtaniletea, wazazi wa Jackson mtaleta Jackson, na wazazi wa Catherine mtaleta na mtanipea sasa, kwa sababu tunataka endelea na sherehe.
Till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful.
Basi kwa hiyo nataka niseme kwamba asante kwa kukubali kuniletea hawa wawili. So maybe wacha niulize baba ya Jackson kama atakubali kuniandia over. Itamwa nianda over.
So, asante sana.
Asante, asante wala Wakristo. Mama.
Ndio.
Asante sana, asante. Asante. So wazazi wa Jackson wamekubali, so niandie over. Kongoi, kongoi. Kongoi. Asante sana. So wacha niulize wazazi wa Catherine kama wanakubali.
Tumekubali kupeana msichana wetu wakae Jackson.
Asante, asante, asante. Mama.
Tumekubali kupeana msichana wetu kukaa na mzee wake.
Asante, asante. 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 Ile unajua sasa ni kwamba tunashukuru kwa sababu mmeweza kukubali leo rasmi kuhand over, na naomba tu mnaweza kuongea. Asante sana. So naomba wazazi tunaweza kusalamiana. Najua hii ni mara ya kwanza. So salamianeni. Sana sana sana. Asante sana. Sasa wazazi, wacha niwaruhusu mkae. Nashukuru, asante sana. Kaeni chini. Mtapongwe. Mtapongwe. Yes, yes, yes. Mipango ambayo ilifanyika zamani. Mapinduzi ya mama. Sasa sijui kama ni yeye.
Yeah.
Asante, asante. Asante sana. So amesema ni yeye. Amesema ni yeye. So asante sana. So toroji sana ya nini? Toroji. Asante. Asante sana. Asante, asante. So nataka niletewe viti wakae hapa hivi. So leta viti ile. Harusi tunayo ama hatuna? Harusi tunayo ama hatuna? Si tushangilie. Asante sana, asante. Basi tunayo furaha kwa kuwa bibi harusi na bwana harusi hawa wanataka kuungana katika ndoa na Bwana Mungu awe shahidi wao mkubwa. Hii ni sawa kwa sababu katika maisha ya ndoa Kwa kawaida ni shida nyingi na msalaba kwa ajili ya dhambi. Amfanyia msaidizi wa kufanana naye, na kwa sababu hii alimuumba mwanamke kutoka uvabuni mwa Adamu, akampa Adamu. Kwa hiyo mwanadamu atamwacha baba na mama yake, ataambatana na mkewe. Hamtakuwa na shaka kwamba ndoa hukubaliwa na Mungu, na hata sasa Mungu atampa kila mtu mwanamke wake. Kwa sababu hii Yesu Kristo alihudhuria na kusaidia na zawadi yake ya ajabu ya ndoa huko Kana ya Galilaya. Mambo matatu ambavyo unapaswa kujua. Ya kwanza ni kwamba kila mmoja wa hawa wawili amsaidie mwenzake. Na ya pili, ukipata watoto kwamba awalee katika hekima ya kweli na kwa kumcha Mungu na kumheshimu yeye tu, kwamba watoto wenyu mtaweza kuwalea kwa njia iliyo bora, na sana sana ili hao watoto waweze kumjua Mungu. Na tatu ni kwamba waishi katika dhamira safi na wazi, wakiepukana na usherati wote na tamaa mbaya, kuepukana na tamaa ya zinaa. Kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Kila mtu mwenye umri wa kutosha na akiwa ana kipaji cha kujizuia ni lazima aoe kwa kufuatana na amri za Mungu, ili kwamba asiliharibu hekalu la Mungu ambao ni miili yetu. So kwamba kila mmoja ni kwamba lazima awe, kama ni mwanaume awe na mke wake, na kama ni mwanamke kuongeza juu ya hayo huweza kuwagawia walio maskini. So hiyo ni Jackson, kwamba ukaweze kufanya kazi jamii yako wapate chakula, na hata majirani waweze kupata wale ambao hawana, ni kwa sababu wewe katika jamii wewe unafanya bidii na unafanya kazi. Alafu kwa Catherine, wewe mwanamke wapaswa kujua kumtendea mume wako kwa namna gani kufuatana na neno la Mungu. Ni lazima upende mumeo kwa haki, kumheshimu na kumstaa na hata kumtii kwa kila kitu kilicho amri ya Mungu, kama vile wanawake watakatifu walivyomwamini Mungu na kujiweka chini ya wanaume wao. Uwe wa kumfaa mume wako katika yote yaliyo ya kweli. Angalia matunzaji ya nyumba yako na uishi kwa batili na usafi, bila fahari ya ulimwengu, ili uwe mfano wa adabu kwa wanawake wengine. So hiyo ni Catherine wako, lakini ukaweze kumheshimu, ukaweze kumheshimu jinsi ambavyo neno la Mungu inasema. Na katika kila hali najua kwamba wewe ni mama mwenye kila na wakati ni mama mwenye furaha, na utaweza kuweza kumfurahisha mumeo kila na wakati. So hitimisho ya hawa wawili sasa. Jackson, nataka sasa Jackson, Na Catherine, mmesikia kuhusu kuwekwa kwa ndoa na Mungu na amri zake juu ya ndoa. Je, mna nia na kupenda kuishi pamoja katika njia hii? Mwajibu nini?
Ndio.
Catherine utakaa chini, alafu Jackson mwenyewe tu atasimama. Basi Jackson, je, unanena wazi mbele ya Mungu na ili kanisa lake takatifu kwamba umekubali Catherine kama mke wako wa haki pekee, ukimwahidi kwamba utamwacha kamwe na utampenda na kumfariji kama mume wa haki na amchaye Mungu apaswavyo kufanya mke wake wa haki, na kwamba utaishi naye katika njia ambavyo Injili takatifu hutufundisha?
Ndio. Ndio.
Asante. Catherine, je, unanena wazi mbele ya Mungu na ili kanisa lake takatifu kwamba umekubali Jackson Kiprono kama mume wako wa haki pekee, unamwahidia kwamba utajiweka chini yake, kumtumikia na kumsaidia, kutomwacha kamwe, bali kukaa kama mke mtawa na wa kweli apaswavyo kufanya katika njia ambavyo Injili takatifu hutufundisha?
Ndio.
Unakubali?
Nakubali.
Ili usikubali mambo bure, unakubali? Yes. Asante, asante sana. Asante sana. Sasa nahitaji ya pete. Asante sana. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Baba Mwenyezi Mungu Mtakatifu Jehova, tunakushukuru. Asante ni kwa sababu ya pete hizi ambazo ziko mbele yako. Nataka niombe kwamba Mungu pete hizi utaweza kuzibariki ili Jackson na Catherine watakapovalishana ni kwamba ikaweze kuwa ni kumbusho kwamba sasa wao wamekuwa kitu moja. Naomba kwamba Mungu pete hizi ukaweze kuzibariki sasa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana.
Yes.
Nasema ni maneno haya. Haya, sema mimi Jackson,
Mimi Jackson.
and you say your own names.
Mimi Jackson.
Mimi ninakuchukua wewe Catherine
Nachukua wewe Catherine
uwe mke wangu wa haki
Uwe mke wangu wa haki na wa pekee,
na wa pekee, na ninaahidi
na ninaahidi
kwamba nitakupenda,
kwamba nitakupenda,
nitakuheshimu, nitakufariji na kukusaidia, iwe wakati wa raha au shida au magonjwa au njaa, sitakuacha.
nitakuheshimu, nitakufariji na kukusaidia, iwe wakati wa raha au shida au magonjwa au njaa, sitakuacha.
Na kama ishara yake
Kama ishara yake
ninakupa pete hii kwa jina la
nakupa pete hii kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante, asante, asante sana, asante, asante. Mnaweza kuwa wazi. Haya, haya, mimi Catherine. Haya, sema mimi Catherine nakuchukua wewe Jackson
Mimi Catherine, na kuchukua wewe Jackson
uwe mume wangu wa haki
uwe mume wangu wa haki na wa pekee,
na wa pekee, na ninaahidi kwamba
na ninaahidi ya kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakufariji na kukusaidia
nitakupenda, nitakuheshimu, nitakubariki na kukusaidia, iwe wakati wa raha au shida au magonjwa au njaa, sitakuacha.
iwe wakati wa raha au shida au magonjwa au njaa, sitakuacha.
Na kama ishara yake ninakupa pete hii kwa jina la Baba.
Kama ishara yake nakupa pete hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yes, yes. Asante sana, asante sana, asante sana.
Jina la Yesu Kristo, Jehova tunakushukuru, tunasema asante Baba, ni asante ni kwa ajili ya familia hii ya Bwana na Bi Jackson. Mwenyezi Mungu Baba, tunaomba uzidi kuwabariki Mwenyezi Mungu wanapoendelea na safari yao ya ndoa. Mwenyezi Mungu Baba, ni asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya harusi yao. Mwenyezi Mungu umewaunganisha leo kirasmi katika kanisa lako Mwenyezi Mungu, wanapoendelea hata na kazi ya kanisa Mwenyezi Mungu, tunawaombea ukapate kuwaongoza, ukapate kuwalinda, wabariki kila na wakati Mwenyezi Mungu, waondokapo na warudipo Mwenyezi Mungu. Baba Mwenyezi Mungu awe pamoja na wao katika kila jambo, jinani mwa Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wetu.
Tuendelee kuomba. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru. Asante ni kwa sababu wewe ni mwema. Asante ni kwa sababu ya jamii na ndugu wetu Jackson na Catherine, nataka nikushukuru. Tunaomba kwamba baraka zako zikaweze kuwa juu yao. Utakapolea watoto utaweza kuwasaidia, watakapokuwa katika kijijini, ewe Mungu waweze kuwa kielelezo nzuri. Naomba kwamba Mungu wacha baraka zako sasa zikaweze kuwa juu ya jamii hii, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante, asante sana, kwa sababu najua kwamba sasa hakuna jambo lingine. Sasa ndoa imeisha. Sasa kama mnaweza hata kutembea saa hizi mko huru. Hakuna mtu ambaye atasema kwamba sasa anaweza kupita hapo kando. Hakuna. So sasa mambo ni sawa. Ningeomba tu sasa nitakuja hapa hivi, nataka nitangaze rasmi, mwanadamu asitenganishe, mwanadamu asitenganishe. Sasa nataka nitangaze rasmi ili watakapokuwa wakisaini cheti, nataka nitangaze rasmi sasa kwamba hii jamii sasa ni jamii ya Mr. and Mrs. Jackson Kiprono.
Kuna cheti tatu. Ya kwanza ni yao na nitaweza kuwakabidhi ili waweze kujua jinsi ambavyo wanaweka. Asante sana, mtajua jinsi ya kuweka. Na hii mbili imebaki, moja inarudi kwa Attorney General na ingine inaenda kwa ofisi ya kanisa kule Sinodi. Yes. Asante, mupige hata makofi kidogo. Asante sana, asante sana, asante.
Pole pole,
Inasema hivi: na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowapindukia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawata, kila moja lapata kadiri ya mzio 2-3. Yesu akamwambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajalisha hata juu. Akamwambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Akampeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndivyo kuleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huu wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Basi nataka tuombe, hata tuombe. Baba Mwenyezi Mungu mtakatifu Jehova, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya neno hili ambalo tumesoma. Tunapoenda kujifunza, nataka nialike Roho Mtakatifu ili aweze kutufunulia, na mwisho tutakushukuru. Aweze kutamalaki katika kikao hiki kuanzia sasa, maana naomba katika jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Asante sana. Asante. Basi tumesikia katika kitabu cha Yohana kwamba kulikuwa na harusi kule Kana, ambaye tumeambia kwamba Yesu na wanafunzi wake walikuwa wameweza kwenda kuhudhuria katika hiyo harusi. Ni kwa sababu wao walikuwa wamealikwa katika hiyo harusi. Na neno la Mungu linasema kwamba hata mama ya Yesu alikuwa katika hiyo harusi. Na neno la Mungu linasema kwamba harusi hiyo iliendelea mpaka ikafika mahali ambapo divai iliweza kuisha. Na tunaambia wakati divai ilipoisha, mama yake Yesu alienda na akamwambia wale watumishi kwamba alianzia akamwambia Yesu kwamba divai imeisha, lakini Yesu akamwambia kwamba kwa nini wewe unataka kunihusisha katika hii kazi na wakati wangu haijaweza kuwadia, haijafika. Akamwambia kwamba sasa mkaweze kupelekea wale wakubwa ili waweze kwenda kuonja. Na hao watumishi wakapelekea hao wakubwa. Na hao wakubwa walipoonja hiyo maji au hiyo yenye wamepelekewa, wakaona kwamba hii ni divai Ambaye ni mzuri kuliko yale ambaye walikuwa wanatumia. Ndiposa mkuu mwenyewe akasema kwamba mara nyingi huwa divai inaletwa, ikiisha yenye inaletwa sasa ni ile ambaye wanaitanga kwa Kalenjin akibirene beek, akiteshi beek, akibire beek mpaka watumishi hao mkubwa akamwambia kwamba yako imekuwa tofauti sana, kwamba yako umeleta ile mzuri na mwisho tena ikawa ni mzuri zaidi. Bwana asifiwe. Sasa neno la Mungu ikasema kwamba hii ilikuwa ni ishara ya kwanza ambaye Yesu alifanya. Hii ilikuwa ishara ya kwanza ambaye Yesu aliweza kufanya. So nataka tunapoangalia katika neno hili, nataka tujifunze kuhusu kujenga familia iliyo thabiti. Building a stable family. Kujenga jamii iliyo thabiti. Bwana asifiwe. So kujenga jamii iliyo thabiti. Na tunapoona kwamba ili tujenge jamii kuna mambo ambaye inahitajika mahali hapa. Jamii ambaye ni jamii ambaye ni thabiti, ni jamii ambaye ni jamii ambaye ni stable, ni kwamba ni mzuri. Kitu cha kwanza ni mzuri kutangulia kuona kwamba Yesu ako katika hiyo jamii. Bwana asifiwe. Jamii haitayumba yumba ikiwa Yesu ako. Kwa sababu hata neno inasema kwamba wakati mmoja wanafunzi walipokuwa baharini, wakati meli ilipoanza kuyumba yumba, tunaambia wakati Yesu aliposimama yeye akatuliza. Ni kwamba hata jamii zetu wakati Yesu anapokuwa, hata kitu inapotokezea ni kwamba Yesu anatuliza. Ni kwa sababu Yesu ako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So kila jamii ni mzuri kuona kwamba Yesu ako katika jamii. Halo. So nataka niseme kwamba wakati Yesu ako katika jamii, hiyo jamii inakuwa ni stable. Hiyo ni jamii inakuwa ni jamii ambayo ni strong. Ni kwa sababu Yesu ako. Na Yesu alipokuwa katika hiyo sherehe, tunaambia kwamba yeye aliweza kusababisha kwamba ile kitu ambayo ilikuwa imeisha ikaweza kurudi, ikaweza kupatikana. Nataka niseme kwamba kwa jamii kitu ya maana sana ni kwamba lazima kuwepo na upendo. Na wakati Yesu ako, upendo haitaisha. Mareru amimi Jiso haitaisha, ni kwa sababu Yesu ako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Halo, tuko pamoja? So ni mzuri kwamba Yesu anapokuja, anapokuwa ni kwamba ile kitu ambayo ingeweza kuisha, yeye anairudisha. Ndiposa anasema kwamba wacha Yesu awe kitu ya kwanza ambaye mnaweza kutangulisha katika kila jambo. Yesu huwa amani inapotaka kupotea, Yesu huwa anarejesha amani katika manyumba. Bwana asifiwe. So Yesu anarejesha amani. So nataka niseme kwamba kitu cha kwanza ili jamii iwe stable ni kwamba Yesu awe anapatikana. Yesu awe ako katikati ya hiyo jamii. Yesu aweze kuwa kichwa ya hiyo jamii. Alafu ya pili, ili nyumba iwe stable, ya pili ni kwamba ni mzuri kujua marafiki ambaye Husisha shughuli yenu katika jamii. Halo? So ni mzuri kujua marafiki. Yeah? Marafiki ni wa maana sana, kwa sababu unapojulisha kama kuna kitu ambaye labda imeweza kupungua, ile rafiki ambaye ni rafiki wa kweli ni kwamba atakusaidia. So you must know who are your friends, who are your true friends. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So ni mzuri kujua marafiki. Kuna marafiki wengine ambaye wanakuja mnapohusisha katika jamii, wao kazi yao wanataka kuporomosha jamii, wao wanataka kuvunja jamii. So lazima mjue. Bwana asifiwe. So Catherine, ukiona rafiki ambaye anakuja kila siku na akikuja kwako, yeye amekuja kukaa tu, anakaa na anaanza kutoa story, yeah? Anatoa story ili anataka kubuy time, ili wewe kazi ambayo ungefanya time yako iishe. So huyo si rafiki, huyo si rafiki. Rafiki ni mwenye anakuja kama kuna kazi anakuambia wacha ndarudi wakati umemaliza kazi. That is a true friend. Lakini yule anakuja anasema kwamba wacha kazi kwanza, niko na story, atinye logoiwek chemiachen, huyo si rafiki. Bwana asifiwe. So lazima ujue marafiki. Marafiki wengine wanakuja wanalete, wanasema kwamba kwa sababu wanataka kubomoa. Yeye anakuja na anasema kwamba tumekutana na mzee, eh? Tumekutana na mzee, huko. Kwanza Rono, najua kwamba Rono yeye ni mtu wa biashara. Tumekutana na Rono huko, yeye amekuwa, nimeona wameongea na mama mwingine kabisa, yule mama wa hapo kire chepyosana na yun nakinet kabisa kole kang'ololdos tuwai kabisa aikaro hii mabuch ng'alek kwai. Akisema sio bure maneno, jua huyo anataka kubomoa nyumba yenu. Koit chito akolechin otisise, metebe kora labat kurgat. Aker jamaa age nemi kurgat yulin, ako kokonyo safarit somok. Labat kimbia, amekuja mara tatu, na nimeona vile wanaongea na bibi yako, wanaongea wanacheka mpaka nakwambia wanacheka ile bibi yako acheki mkiwa naye. Halo Rono, Rono, kiro chepyoset yo korori, kiro kotos mi roriot age nesire noto? Ngot kolechin chito karori kabisa netomo ikere, kotos mi netomo ikere? Bwana asifiwe. Kwamba kuna wale ambaye wanataka kuvunja manyumba. Hawa ni marafiki ambaye tunasema ni marafiki wabaya. Ni mzuri ujue marafiki. Alafu la tatu, ili nyumba iwe stable. La tatu unasema ili nyumba iwe stable, you make the family to be the family that is happy always. Bwana asifiwe. Fanya nyumba yenu iwe nyumba ya furaha siku zote. Yeah? Yeah? Kila na wakati iwe ni nyumba ya furaha. Tulikuwa kuna jamii moja ambayo tulikuwa tunaendaga ili tuende tulale huko. Zamani hakukuwa na mazingira, walikuwa wanalalanga kwa jamii moja, karibu vijana karibu 50 mnalala kwa jamii moja. Sasa kila siku tulikuwa tunaenda na tukifika kwa hiyo jamii tunakaa, tunaongea, kwa sababu sisi tuko vijana wengi, tunaongea. Alafu inafika wakati ambapo jamii wanasema sasa imetosha wakati, mwende mlale, kwa sababu kulikuwa na nyumba Ambaye kulikuwa na shosho, nasema sasa mwende kwa shosho mlale, saa imetosha, mwende. Na saa ile tukienda, tukifika kwa nyumba ya shosho, tunasikia hiyo jamii sasa wanaanza kucheka, mpaka sisi tunashangaa kwa nini hii jamii hawacheki wakati tuko, na tukienda wanacheka sana. Tunasikia mama anacheka, mzee anacheka, kumbe wanasema wacha twende, alafu wao waongee yao. Kiptoo aje biwot mamis. Mara nyingi tunasikia wazee wanasema jina, nasema Kiptoo ama Kipruto, na kumbe pande ile ni Chepng'etich ama ni Wanjiku. So ni mzuri iwe unafanya na fanya ukweli wa maneno yenu. Alafu ya pili ni si mzuri, si mzuri kuwa watu katika jamii, watu ambaye hawezi kuaminiana. Mzuri kama jamii kuaminiana, ili mmoja anapoenda mahali usiwe na ile doubt, usiwe na doubt. Tunataka tuombe kwamba wacha doubt itolewe, ili kama jamii mnaishi mkiaminiana. Bwana asifiwe. So hata biik chemakoyanigei eng korik kimeche sikesochi. So sijui kama kuna watu ambao hawaaminiani katika manyumba. Halo, Bwana asifiwe. Sijui kama kunayo, ili tuombe leo ili watu waendelee kuaminiana. Alafu la mwisho ni kwamba si mzuri katika nyumba kuwapo na ile tunaita competition. Boyot ak chepyoset. Asante. So nataka niseme kwamba kama unapenda yeye sana, sitaki ni siku moja nisikie ukiimba ukisema wacha Yesu akuje ili tufukuze nini? Shetani. Ile ngonyo Yesu sikeone bunyot. Bunyot ko ng'o? Halo? Wacha Yesu akuje ili shetani afukuzwe, ama adui afukuzwe, na kumbe adui ni mzee. Hiyo si mzuri, si mzuri. Halo, Bwana asifiwe. Anataka uangalie ker neng'ung'o. Mukaker chito nebo age. Halo, Bwana asifiwe. Ni mzuri kwamba kila na wakati, wacha niwaibie siri. Anasema mzee ukichunga yeye ili anapotoka, akienda mzuri yeye atarudi nyumbani. So wamama wa kweli, ili wasiseme hakuna mwenye anafananisha na mama, na kumbe yale ambayo unafanya si mzuri. Wewe fanya yale inakufaa. Nataka niseme mpaka hapo, wacha Mungu aibariki neno lake. Asante.
Sababu ya kushuhudia Catherine na Mao kwa harusi yake. Tumeandamana na yeye, tumetoka sehemu za Western. Bwana Yesu asifiwe. So ni furaha iliyo kuu, tumekuja kushuhudia, ni furaha tu. Mungu awabariki. Tunaomba hii ndoa Mungu aineemeshe. Bwana Yesu asifiwe. Wawe watu wa manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mwanzo wao, wamefungua mlango wa watu wengine, si ndio? Kuna mambo makubwa hapa. Naitwa Klaus Mberu, mimi ni mzaliwa wa sehemu za Maragoli. Mimi ni mchungaji wa kanisa la PAG. Si Mungu atubariki sana.
Wote jambo jambo ya Yesu. Mimi nashukuru Mungu kwa kunitembesha kutoka Tiriki mpaka kukuja kushuhudia ya msichana yetu. Mimi nasikianga tu ako Iten, mimi ndio nakaanga na mama yake. Sasa nimekuja kushuhudia wakishikana wakuwe kitu kimoja. Hata mimi mwenyewe ni mtu wenu wa huku, mimi nakaanga Eldoret, lakini niko assignment Kaiboi. Wote jambo kazi dada yetu, muungane mkuwe kitu kimoja. Kama iko jambo, nimesikia mchungaji akisema wenyewe mnanong'oneza. Mimi nimekuja kushuhudia, sina maneno mengi, ila mimi mwenyewe ni John Akoi.
Nyinyi wote hamjambo? Hamjambo tena? Mmefurahia harusi? Mmefurahia kwa kweli? Asante sana. Yangu ni machache sababu tutakuwa na nafasi ya kuzungumza tukiwa uwanjani. Mimi nataka tu kutumia nafasi hii kutoa shukrani kwa nyinyi wote, lakini kwanza nataka kupongeza Jackson na mama kwa kufunga harusi. Asanteni sana. Mmetuletea heshima ya kweli, heshima ya kweli kwa kufunga harusi. Inatakiwa hivyo. Na kufunga kwa wapi? Kanisa. Hiyo ni heshima ingine. Na vile vile nataka kushukuru nyinyi watu wa kanisa hii. Inaitwa nini? Kuriot. Na unajua Kuriot ni mti wa msingi sana katika Kikalenjin. Kila mzee anapenda kutembea na kifimbo cha Kuriot. Kwa hivyo ni msingi bora, sio namna hiyo? Kwa hivyo hao wameweka harusi kwa kanisa ya Kuriot, ambaye Kuriot ni mti yenye msingi na yenye maana sana. Kwa hivyo napongeza nyinyi sana. Napongeza ndugu zangu wote, napongeza kina mama wote, na nyinyi vile vile watu wa kijiji hiki, washiriki wa kanisa hii.
Kazi ambayo amefanya pamoja na wachungaji wengine ambayo wamesaidiana naye kwa ile kazi imefana sana. Ya pili ni kushukuru uongozi wa hii kanisa. Chama, mko na kanisa safi sana. Pigia wa makofi. Kanisa ambayo iko a lot of natural light na iko kubwa kiasi. Nafikiri tulifanyia harusi ya Priska zamani na haikuwa na secretary wetu wa Presbytery Mark ambaye iko hapa na viongozi wa kanisa wote tunawashukuru sana. Nashukuru washiriki wa hii kanisa. Hakuna harusi sisi nafanya sherehe ambayo tunafanya ambaye haina mvua, so msikuwe na shaka sana. Baada ya saa hii kutoka hapa kwanza ni kupongeza kijana yangu na Catherine, kazi mzuri mmefanya, mmefanya kazi mzuri ya kuheshimu Mungu, kwa sababu hii kanisa lazima tukuwe na watu ambaye wametimilika kwa kazi ya kanisa. Sisi wazee hawa wanajua kwamba vijana kama hawa wakifanya harusi kwa kanisa, mbele iko nini? Mbele iko sawa, kwa sababu Catherine atashika kazi ya wamama kanisani, Jackson atashikia kazi wakati tuna retire, Nilikuwa na wasiwasi kidogo kwamba wakati na retire hakuna watu ambao watashika kazi, lakini naona kwamba umefanya mzuri. Nashukuru tena wazazi wa Catherine kwa kukuja mapema. Hawa watu wanatoka mbali, pigia hawa makofi. Tunatuheshimu sana kwa kufika kwa saa. Wengine ni kama Madam Jackson kutoka Baringo, pigia hawa makofi. Baringo ni mbali sana, lakini walikuja kwa saa. So nashukuru kwamba tumemaliza kwa saa. So kutoka hapa hawa bwana na bi harusi wataenda kupiga picha pahali. Saa hii ni saa ngapi? 12:20. So tunapea nyinyi 40 minutes peke yake mkuje.
Asante sana, umetuongeza, tumekuwa wengi sasa kwa kanisa. Kazi ni mzuri, tufanye kazi ya Bwana, si ndio? Ukichaguliwa ukubali, si ndio? Tufanye kazi ya Bwana, injili iende wapi? Alen la pili ningependa kukaribisha chairman ya parish, chairlady ya parish kama ako karibu na.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni. Ile kitu na kwanza sasa, bibi harusi na bwana harusi, karibuni. Kujeni hapa. Parish RCA, mjipange mkuje na wamama. Na ni pasta. Asanteni sana. Sasa nakaribisha parish chairman achukue ushukani. Karibu chairman.
Harusi tunayo hatuna? Haya, kama mimi mwenyewe nilibahatika kukaa Mombasa kidogo, kwa hivyo nilikuwa naona kina mama wanafanya hivi. Harusi tunayo hatuna? Asante. Okay, jina la kwangu naitwa Mark Kipsang, mwenyekiti wa shirika hili, na kwa bahati nzuri tu nina mahusiano makuu na bwana na bi harusi. Kwanza yeye tulipromotiwa na yeye, najua mjomba ajui.
Kwa hivyo tulipelekwa university ya 1 month, na nashukuru hiyo university kwa sababu inatoa watu wakubwa. Hebu pigieni hiyo university. Ya pili, jamii hii ya Bwana Bulut ama Kapkigen yote, mama yangu pia ametoka area hiyo. Kwa hivyo niko na 50% ya Sireret mahali. Kwa hivyo hata mimi mnipigie makofi, mimi ni mtoto ya mjana yenu. Amwae kongoi. Ingine ni kusema kwamba nawapongeza sana kwa hatua ambayo mlichukua, na pongezi kuu kwa sababu tunajua kwamba tai ama an eagle kumbe kweli anapaa juu na kutafuta target. Na hii venye mjomba Jackson alipaa juu akaangalia target yake hivi, rada ya Eagle Jackson ikashika Western Kenya na haswa huko Maragoli. Pigie makofi. Kwa hivyo ulipata ile vijana siku hizi wanaita mali safi. Kwa hivyo ni mali safi. Pigia tena shemeji yangu kwa sababu ni mali safi. Kuwapongeza pia wazazi wa upande huu kwa sababu mulitii sana, na nyingine pia muliweza kutuchungia mali ambaye ni mali safi. Nataka nimwambie mjomba hivi kwamba, na hii mtaniruhusu niseme kwa Kalenjin alafu baadaye nita translate. Mama pichu koiwech kabisa kale kiyoe bidii, akangen ale iyoe akinye bidii, ingenech kole ki biik chebo bidii eng tugun chechang. Sasa kameche iyai kasi mama, iyai kasi kabisa. Yose kang'alal komie polepole, iyai kasi kabisa kotatun kekonyitech. Nimesema hivi kwa watu wetu kwamba nimejaribu kuweka tu nilete niseme hivi. Najua juzi juzi tumetoka siasa, na ndio sisi tuunde hii serikali ya UDA. Nyinyi watu wa Western mlitusaidia sana. Wewe kama mzee, wewe kama mama, sisi wote tutaitwa elder sasa na tumekubali. Ni lazima tuone kwamba kanisa limeweza, wewe kupitia kwako wameweza kuchunga katiba, ili aweze kuzawadi kitabu hii, ndio kijana yako aweze kuchunga kanisa wakisoma katiba ya kanisa. Asante sana mjomba, asante sana mama yangu. Haya, peana hiyo zawadi. Nyimbo, kuna katekism na pia taratibu ya ibada. Ukiwa na hii kabarusi, ukiwa na hii, najua mjomba sasa anafanya kazi ya biashara. Angonyo wakati saa zingine mama ine sasa na ameenda short ya mahindi. Ngilechi mama yo mune kongakerin, lakini kere short chete chekakwo chebo bandek kole, lakini makerin sahi. Ako wapi? Bas. Bas.
Baba Mwenyezi Mungu Mtakatifu Jehova, tunakushukuru. Asante ni kwa sababu Mungu umeweza kuandamana pamoja nasi tulipoanza sherehe hii mpaka wakati huu tunapofika kilele chake hapa kanisani, ni kwamba Mungu tunakushukuru. Asante, naomba ni kwa sababu tutakapoondoka Mungu kaweza kutuongoza ili tukaweza kufika nyumbani salama na tukaweza kuanza sherehe ya pili kule nyumbani, na tutakushukuru. Nataka niombe ni kwa sababu ya chakula ambayo imeandaliwa kwamba Mungu tutakapofika kule ili tukaweza kutumia. Nataka niombe kwamba sasa ukaweza kuibariki ili tunapotumia ni kwamba ikaweza kufaa miili zetu, na tutakushukuru. Nasema asante, ninakushukuru. Asante kwa sababu unastahili. Asante ni kwa sababu Yesu alitufunza kwamba tukaweza kusali tukisema, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, mapenzi yako yatimizwe Hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamee makosa yetu kama tunavyosamea wanatukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
O kirure, kir tumdab lakwenyon. O kirure, kir tumdab chebobai. O kirure, atumbo cherelmo. E kiruro. O kirure, kipangan Kiptayat. Kirure, kipangan tarikting'wong. Kirure, mpaka mama kobilot. E kiruro.